Unahusisha hisia na mihemko ya mwili. Kuwa na wivu, kuwa na wivu. Umemwona naongea na fulani, umemwona amemchekea fulani, umemwona anasoma na fulani, unapata shida, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atasema hivi, mwalimu, kwa nini unafundisha mapenzi? Kuna mtu atasema, kwa nini unafundisha mapenzi? Sikiliza, uwe unasali sana, uwe unaomba sana, uwe mtakatifu sana, swala la mapenzi kwenye maisha yako utakutana nalo. Umenielewa eh? Yaani hata kama saizi umesimama sana na Yesu, swala la mapenzi lazima ukutane nalo, au swala la mahusiano lazima kwenye maisha yako utakutana nalo, kwa sababu unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama sio hivyo, kuna watu watakufuata tu kukushawishi. Kuna vitu utakutana navyo utajikuta unatamani au unatakiwa uingie. Kwa hiyo lazima upate hii elimu ili uweze kukusaidia. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Swala lingine, kwa nini tunakufundisha juu ya habari ya mapenzi? Ili tukujengee msingi. Tumeshuhudia vijana wengi wakiwa wadogo wanamtumikia Mungu, wakifika level fulani, kwa sababu hawajajifunza haya mambo, wanapotea. Kwa hiyo hatutamani wewe upotee. Nataka nikutengenezee msingi ambao utatunza usichana wako, utatunza uvulana wako na utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nitatunza uvulana wangu. Sema mimi nitatunza usichana wangu na nitakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lakini kwa nini nakufundisha somo hili? Nakufundisha somo hili kwa sababu mapenzi ni unconditional. Mapenzi ni unconditional. Kuna wengine hawezi kuelewa. Mapenzi ni kitu ambacho kinatokea wakati wowote. Kwa hiyo ukipata elimu kinakusaidia namna ya kukabiliana nacho. Unaweza kuwa unatembea kwenye gari ukampenda mtu. Unaweza kaja kwenye kambi yako ukampenda mtu. Unaweza ukampenda mwalimu wako. Halo. Wewe unashangaa kwa sababu haijawahi kutokea. Sawa eh? Yenyewe hayanaga kwamba huyu ana hela, hana hela, huyu ni kilema, hana kilema. Utajikuta tu umempenda mtu na huna sababu. Mpaka anakuambia wewe umenipenda mimi, hivyo hivyo ulivyo. Na mimi namshukuru sana Mungu. Nikiwa darasa la tano, mtumishi, darasa la tano, kuna mtu nimewahi mpenda. Kuna dada mmoja nimewahi mpenda. Nakwambia yule dada nilikuwa nikimuona hivi, unakuwa moyo wangu utafikiri, yaani utafikiri sijui kama hapa jiwe lipige juu huko. Unajua tunaposhtuka eh? Nashtuka ghafla pa, alafu naishiwa, siwezi kumwambia chochote. Nikilala usiku namuota. Nishamuotaga kama mara 7 mara 8. Namuota. Kuna umri ukifika, kuna umri ukifika, kuna umri ukifika, utakutana na hivi vitu. Dada nasoma Kayuki, umempenda. Na mwalimu Cheyo hajui tu, nimempenda. Yule kaka anasoma Rungwe, nimempenda. Yaani vile tu alivyo nimempenda. Yaani kaka fulani tunasoma naye yuko form 3, nimempenda. Mdada fulani nimempenda. Natamani tu, yaani hata kuongea unamwangalia wewe, hebu rudi shuleni, rudi shuleni, rudi shuleni kwako. Unamwangalia wewe, huyu malizi. Halo? Halo?
Mwanadamu aliyekamilika ameumbiwa kupenda, ameumbiwa kutamani.